Bima Pub, urahisi wa maisha.
Changu kimekamata hilo neno uchawi, na nimekamata hilo neno uchawi, na swali langu linakuja hapo hapo kwenye neno uchawi.
Okay.
Suluhisho la mapenzi sasa hivi limekuwa katika uchawi. Ukiwa una mpenzi wako, ukiona mambo hayaendi, nenda Bagamoyo, tafuta mchawi au babu fulani ambaye mtaalamu tunawaita, anakufiksia mume wako anarudi nyumbani anatulia. Ukiona vitu haviendi, sasa hivi tuna mpaka namba za simu, tunashauriana, mganga huyu ni mzuri kuliko mganga huyu. Ukienda Zanzibar utasaidiwa zaidi kuliko ukienda Tanga. Ukienda Tanga kuna mwingine mzuri kuliko Bagamoyo. My question is, hivi vitu vinafanya kazi? Kwa sababu muongelea utamaduni, hivi vitu kweli vinafanya kazi? Na kama vinafanya kazi, ni nini haswa siri? Especially naongea na, this is hard talk, doctor, and I'm speaking to a person ambaye ana akili nyingi sana na anaelewa haya mambo. Mwanamke akienda kwa mganga akakaa chini na kumpa mganga jina la mwanaume wake, kweli inasaidika? Mwanamke anaweza akalinda mapenzi yake kupitia utamaduni? Maanake labda nisiongelee neno uchawi, niongelee utamaduni,
Well, kwanza hiyo sio tamaduni, inabidi uite tu ushirikina.
ushirikina.
Tamaduni yetu ni madensi yetu tunaofanya, heshima ile, mama anakuwa vipi kwa baba, baba vipi kwa mama, watoto na kadhalika, ndio tamaduni yetu.
Sawa sawa.
So ile pale ni ushirikina tu, tuseme something like that.
Sawa.
Inafanya kazi kwa sababu imani yako inahusika, lakini kazi hiyo matokeo yake ni hasi, kwa sababu unaweza ukapata mume anakuwa unamcontrol kabisa, maanake umemchezea akili, umemchezea akili yake kwa sababu ni dhaifu. Ili ishike pia inabidi mtu mwenyewe awe na lango ambayo ni wazi.
Yule unayemchezea au wewe unayechezea
Yeah. Anayechezewa inabidi awe na lango wazi ambayo ni permissive. Hapa tulipo,
lango wazi. Dokta, nitakuuliza maswali magumu, hard talk.
yeah,
Lango wazi likoje? Ninajuaje? Yaani nataka na mimi kujua, nikitaka kumroga mtu nijue lango lake liko wazi au haliko wazi.
utajua ukienda kumroga ndio utajua lango liko wazi au limefungwa, kwa sababu katika crystal sight kwenye glasi hii nikiangalia sijakuona Lilian, lakini umetajwa, sijakuona, siwezi kugusa.
Kivipi? Rudia tena hapo dokta. Naomba urudie tena tafadhali.
Yeah, nikiangalia kwenye glasi hii sikuoni, maana siwezi kugusa kwa sababu uko mbali, lakini kwenye glasi hii ambayo ni crystal naweza nikakugusa kama kioo, lakini nisipokuona siwezi kugusa.
Huwezi kunigusa.
Kuna mwizi alifanya usini nifanya nifungue vitu ambavyo usifunguagi kwenye TV.
Hebu naomba uelezee tu dokta.
So kuna mtu alikwenda, ni mwizi, alikwenda kuiba kwa mganga, akaiba kuku kwa mganga ambaye ni mkali kweli kweli, anaweza kuona kwenye kioo, anaweza kuona kwenye crystal sight yake. Jamaa anapika kuku akala, mganga alitoka na mke kapika kuku kala supu, anawapa supu ya kuku kawapa watoto wa mganga.
Ile aliyoiba
Watoto wa mganga wanakula supu, wanakunywa supu, wamefurahi kabisa. Sasa ule jamaa alivyokuja kufanya manuva yake, akaita muhusika, muhusika akaja akamwona. Sasa ili amchome sasa mkuki ipasavyo, watoto wake wote wakaja.
Kwenye ile kitu ya uganga sasa.
Ni Kristo.
Inaitwa Kristo. Sasa kwa Kiswahili baba, kuna mtu Mtanzania ndio ramli, ndio hiyo ramli, tunapiga ramli.
Yeah, so tusiende kule sana tu kwenye TV.
Okay, sawa. Sawa.
Wow. So anakuja anataka kummaliza huyo jamaa, lakini hajapata. Watoto wake wote nao inabidi awamalize.
Kwa sababu watu walikula ile supu.
Kwa hiyo mwizi alikuwa na akili zaidi ya mganga. You see? So akitaka kumuua mwizi inabidi ahakikishe akichoma na watoto wake wote wanakufa. Kwa sababu wao wamekula supu, ni kuku.
No, mfano ule nilikuwa nakupa tu kwa sababu tuko katika dimensions tofauti katika dunia hii. Kuna watu wako hapa, wako hapa, tuko na 7 layers. Sasa kuna mtu ambaye yuko layer ya pale unapokwenda. Ndio maana mtu ambaye yuko katika occult science, mchawi hawezi kumroga. Yeye anakwenda katika sayansi ya kishirikina na akiendesha imani yake. Tuko sambamba hapa? Yeye kwake sio kama dini.
Sana.
Lakini mtu ambaye yuko mchawi yuko level ya chini. Uchawi unamuendesha. Ndio maana uchawi ni nguvu ya chini zaidi ya nguvu zote katika ufalme ule wanaoitaga watu wa ushirikina. So now basically
Umeongea point hapo. Uchawi uko chini kabisa, lakini mbona ndio unatumika kuliko zote?
ni nguvu ya chini zaidi ya zote. No, labda dina inakosewa kwa sababu mchawi ana will, mchawi anakuwa driven, a drive, aendeshi, anaendeshwa. Kwa hiyo mtu ambaye anaendesha ni scientist tayari, mtu ambaye yuko occult science, sitaki kutaja majina, lakini yeye ndio anaendesha sayansi yake.
Sawa.
You see, kuna mtu ambaye analishwa, kuna mtu anayekula, kuna mtu anayesafirishwa na anayesafiri, ni watu wawili tofauti. Kuna mtu anayesadaka, anayetoa sadaka, na mtu ambaye analazimishwa kufanya sadaka, so ni tofauti.
Na kuna mtu anayepokea.
So tusiende kule sana, lakini watu kujua pia mambo madogo madogo haya ni muhimu.
Sawa. Sio mbaya. Yeah.
Kuna layers ambazo ni 7, ni tofauti. Ili uguse mtu inabidi uwe na uwezo wa kufika kwenye layer yake. Yule unayekwenda kwake, kama yeye hawezi kufikia layer ya yule, umpati. Ndio maana utakuta watu wanakwenda, amefanya manuva hapa inafeli, anafanya kule inafeli, anafanya nafeli, hapatikani yule anayerogwa na yeye ana udhaifu.
Anayerogwa.
Ana udhaifu, anaweza anayerogwa anaitwa nani? Anarogeka ama
Anarogeka. Yeah.
anarogeka.
It's a subject.
Kuna watu ambao harogeki na unaweza karogwa na yule ambaye yuko na layer sawa na wewe, lakini mtu ambaye anarogwa wepesi ni yule ambaye ana hatia, hana tena layer.
Amen. Hebu elezea hapo kidogo, dokta.
Mtu ambaye ana hatia, kwa mfano ulitembea na mke wa mtu kabisa, ulitembea na mume wa mtu kabisa, huna tena layer, uko exposed.
Yaani huna protection.
Yes, huna tena nyanja, yeah.
Hauna ulinzi katika kile anachokifanya. Kwa hiyo yule aliyekunywa supu ni kweli akienda kuroga ni kweli anarogeka, kwa sababu ni kweli kanywa supu ya wizi.
Watoto nao wamekunywa, ni kuku ya baba yao, ila na wao wamekunywa. Yes, so kutunza innocence yako katika maisha ni nyeti, ili unapokwenda kutafutwa kwa njia za namna hiyo, layer yako izidi kuwa juu zaidi.
Sasa hapo hapo dokta, kwenye lea nitakukatisha. Yule ambaye anamroga mtu kazini ili bosi amchukie anakuwa na hatia gani? Pale ambapo tuko kazini, wewe umepata bahati ya kuwa karibu na bosi, mimi siko karibu na bosi, unafanya chochote unachoweza kufanya ili kunishusha mimi na bosi anichukie. Hatia yangu inakuwa wapi? Kwa sababu unachokifanya ni kweli na mimi nazidi kushuka kikazi.
Hatia sio ya kikazi, hatia ni ya kimaisha. Sio pale kazini mlipo, mnakwenda kazini na maisha yenu. Unayaishije maisha yako? Dhamiri yako ina uhuru wa kupumua kiasi gani? Leo magonjwa ambao ni leading ni pressure na kisukari. Ni bayana kabisa kwamba watu hatupo kwenye miili yetu. Miili yetu nakwenda mara nyingi sisi hatupo, tuko elsewhere. Kwa hiyo mtu asilimia kubwa tumejaa guilt. Mambo mengi tunayoyafanya tunafanya sisi wenyewe, tumejawa hatia. Tuko sambamba, tumejawa hatia.
Sana.
Mwenzako akikuchezea ofisini anakupata, lakini una hatia kimaisha, manake tayari lango lipo wazi, unasomeka, unaonekana.
Kwa sababu ya hatia ulionayo. Jesus. My God, my Lord.
Mtu ambaye amejawa hatia anasomeka gizani, asiye na hatia hadi uweke nuru unamuona.
Hebu ongelea kuhusu hatia hapo dokta. Hatia ni kitu gani? Yaani kwa mfano hatia ni nini? Yaani kama mimi hatia yangu ni nini?
Hatia ni wakati unatenda ndivyo sivyo na unajishtumu.
Unakuwa mnafiki.
Kuna jambo ambalo linakushtumu, linakuhukumu mwenyewe kwa matendo ya kwako mwenyewe.
Jesus.
Umemwona huyo jamaa alikuwa anateseka kabisa, ungaliweza kumsaidia lakini hujamsaidia, ni hatia umetengeneza. Mtu alikuwa na shida kabisa, ungemwezesha, ukumwezesha, na unajua kabisa niliweza kumwezesha, una hatia. Ile hali ya kujutia usawa ambao haujatendeka na wewe ni hatia, ndio guilt.
Sasa pale ambapo amekwenda kuroga kweli, kwa sababu ya hatia yangu ulozi umenishika, nimeshagundua, ninafanyaje kujirudisha na kwenda kinyume na ule ulozi?
Okay.
How do I go back?
Basically maisha ya ukiwa layer ya juu, ukiwa hapa siongei masuala ya kidini sijui vipi, naongelea maisha tu.
Nakuelewa sana. Yes.
Ukiwa layer ya juu sana unaweza ukapona tu.
Layer ya juu ina maana spiritually.
Mimi naita layer, nikisema spiritual watu wengine watafikiri dini, lakini ni layer.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sasa ukiwa juu sana umepona. Unajua ndege inainuka juu sana ili hata mvua ikiwa inanyesha isisumbue, inapita juu ya mawingu. So basically ukiwa kifupi ni toba badala ya lawama, ni toba. Dini nayo ina provision hiyo, toba. Ukifikia toba kwa dhati, kufikia toba sio kwenda kumwambia watu kwamba nilitenda dhambi, nilikuwa muhuni, sitendi mema na kadhalika. Lakini toba ni wakati wewe unajiungama makosa yako na unakuwa na nia ya kujiweka sawa.
Unajutia ndio.
Ukikaa sawa, ukifikia kwa Mwenyezi Mungu, ukifikia toba kwa Mwenyezi Mungu ama kwa wale uliowakosea na wakajua, unajifungua. Hatua ya kwanza kabisa ni eti ndio hiyo. You see, so kama hujui nani aliyekuroga, you see that? Na inapendeza pia, mara nyingi watu hawajui, wanakisia tu, kwa sababu hata mahakamani huwezi ukapeleka hiyo kesi, utakwenda na evidence gani? Evidence hakuna. Kwa ndio maana nilikuwa nasema hapa, basically inabidi mtu unapoishi maisha uishi kwa namna ambavyo uwezo ukaguswa wepesi na watu ambao wanatumia layer tatu, kwa sababu ushirikina, ushetani, zote ni layer tatu tu. Ukifikia ya nne umeshainuka, uko above.
Amen. Hallelujah.
Sasa ile ya saba mwenyewe ndio divine ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu pekee anaweza akakugusa. Lakini kama una hatia kwa mambo mengi, yani hata una tena layer, uko kabisa exposed, unaweza kugusika wakati wote na unarogeka. You see, so turudi kwenye ile point, tusipoteze sana. Ni kwamba watu wanakwenda kuwaroga mwingine ili ampende, kwa sababu hawezi kupenda yeye in the first place. Upendo haupo, hawezi kuactivate upendo. Ni sawa na mtu ambaye anapika chakula kwa kutumia microwave, sio kupasha, kupika chakula. Hebu microwave iliyoko unaopashia pale, electromagnetic, unaongeza makali na balaa, athari kubwa kwa afya yako. Kuna process ya kupika, kuna process ya kupasha. Hata kupasha kawaida mara nyingi nyingi kwa microwave sio sahihi, kwa sababu kuna microwave pale. Umeme ule unaotembea pale sio afya njema kwa mtu. Wewe unashindwa kupenda, unashindwa kupika, unaamua kupasha tu kupitiliza.
Kwa microwave.
Unakwenda ili umroge mtu umpate, haiwezi kudumu milele. That's one.
Hallelujah.
Ukimroga mtu ita expire, kwa sababu mtu kukamatika ni kwa muda. Ukimroga mtu afukuzwe kazi, atafukuzwa ofisi hiyo, sio ofisi nyingine.
Hallelujah.
Umemroga na fukuzwa ofisi hiyo, unakwenda kumkuta ofisi nyingine ni bosi wako sasa, alafu ama bosi wa mtoto wako, kaka yako, ndugu yako.
My God, my Lord.
Wewe ulimroga afukuzwe kazi kule sehemu ya kwanza, na sehemu ya pili amekubalika, alafu ameshabadilisha layer, uwezo kumroga tena wepesi. Umejaribia future. Mambo yote mabaya tunaowafanyia wengine tuwajifanyia wenyewe.
Masakarabos.
You see, so ni changamoto.
Kama tulivyosema hapa, upendo unabidi uwe husika katika mahusiano, sio kurogana. Kwa sababu unapomroga mtu, yeye anazoofishwa kifikra, wewe unajawa hatia.
Oh my God, wewe unaeroga.
Yeah. Una uwezo wa kusahau mema uliowatendea watu, kwani sio hatia.
Yeah.
Kumbukumbu jema, matendo mema yanainuka haraka kwenda kufikia layer ya 7. Lakini mambo mabaya yanakaa, hayainuki.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.